Tukasoma nini tena?
Matendo 6 mstari wa 13.
Tukasoma nini tena? Si ndio nimemaliza kusema sasa hivi? Matendo 6:13. Tukasoma nini tena?
Iishie hapo.
Kumbe tuliishia hapo. Leo twende moja kwa moja. Sema amen. Twende moja kwa moja kuendeleza somo hili. Haleluya.
Amen.
Nisomee Kutoka 5 mstari wa 9. Kichwa cha habari ni kujiepusha na roho ya uongo. Tunalimalizia leo.
Amen. Nasoma kwa jina la Yesu Kutoka 5 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, wapeni watu hao kazi nzito zaidi,
Waitabikie.
waitaibikie wala wasiangalie maneno ya uongo. Amen.
Haleluya. Hicho kitabu sijui tunajua kitabu cha Kutoka ni sheria, vitabu vya Musa vile vya sheria. Anasema tuwape kazi ngumu wazitabikie ili wajiepushe na.
Uongo.
Unajua mtu kama ana kazi za kufanya hawezi kufanya uongo. Wewe toka asubuhi unabeba zego, unabeba zego, utapata nafasi ya kwenda kuongoka. Ukitoka kule umechoka, ni kufika na kuoga na kula na kulala. Amen.
Amina.
Hata kama wewe utakuwa hauna nafasi ya kufanya kazi zozote, lakini umebanana na neno la Mungu, umebanana na maombi, umebanana na kusoma neno, hautapata nafasi ya kusema uongo au kwenda kufanya uongo. Wapeni kazi nzito ili watu wao wasipate nafasi ya kwenda kufanya nini? Uongo. Niliuliza wangapi waliwahi kuongopa? Wana wa Pentecost, tuwe wazi tu, wala hakuna shida wala hakuna kesi. Uliwahi kusema uongo? Nyosha mkono hivi tu, tunyoshe mkono tupungiane hewani tu hivi. Uliwahi kusema huko? Hata mimi niliwahi kusema.
Amina.
Sasa unajua kwenye ukweli lazima useme.
Amen.
Uliwahi kusema. Na tukasema uongo unaweza kusababisha wewe ukasambaza familia, ukaua ndoa za watu, ukaharibu biashara za watu, ukaliharibu kanisa la Mungu. Kama wewe unapenda sana uongo. Nikasema kuna watu wengine wao wanatunga uongo, unatunga ila kabisa, na hiyo ila ukishaitunga inaonekana ni ukweli, kumbe ni uongo. Na nikasema uongo unapata kusambaa sana kuliko neno la kweli. Na nikasema watu waongo wamewaangalia watu sana, hata kama anasema uongo hawezi mtu akamkanusha kama unasema uongo. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Waongo wako hivyo. Muongo anawasha moto hapa, anakwenda kuzima pale. Anaacha mnahangaika. Mimi nimemsikia mama fulani, unajua mwingine akamwambia, unajua mke wako huwa hakai, wewe ukienda kazini mke wako anashinda anatembea huko na huko na huko. Yana kuhusu nini wewe? Wewe sio mlinzi wa hiyo familia. Watu wamesema uongo sana, wamesingizia watu sana, wametoa ushahidi wa uongo sana. Mtu anajua anaenda mahakamani anakwenda kusema uongo. Ukimuuliza Jumapili alikuwa kanisani, ukimuuliza na jina la kuwa hai wakati hayuko hai. Uongo. Haleluya.
Amen.
Twende katika kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 11. Kuna maandiko mengi sana, andika, jitahidi kuyaandika, atakusaidia utakapokuwa nyumbani. Walawi 19:11. Msomaji utasoma mpaka utachoka, soma.
Nitasoma: msiibe wala msidanganye wala msiambiane uongo.
Msiibe wala msidanganye wala msiambiane.
Uongo.
Wangapi mliwahi kumwambia rafiki yako au jamaa yako uongo? Huko amko. Asante sana, Mungu akubariki. Wewe waache wanaojifanya watakatifu wangekuwa watakatifu. Si Ukamwambia mtu uongo. Niliwaambia watu waongo akienda kukopa hela anapewa. Wewe mkweli huwezi kupewa. Muongo anakudanganya, unajua sasa hivi biashara yangu imekwama hapo, sijui nini. Tulikuwa na mtu mmoja alikuwa ameshatuzoea sisi kule. Siku moja akaja akasema, unajua nimefika Bunda, sijui nimenyang'anywa nini na nini, yaani vitu vyangu, mali zangu. Tukampokea, tukamsaidia tukiwa na sisi ndio hivyo huko tuko miti ya Nyerere. Akaenda. Siku nyingine akaja na spidi nyingine, kuna habari mke wangu si sawa, si uongo huko nani, mama yangu tumekuja na maiti, si imekuwaje? Nikamwambia umezoea. Hey, waulize walipo. Nikamwambia siku yeye ndiye aliyesema kwamba siku ya kufanyaje miti yote huwa inateleza, leo nimeteleza. Nikamkaba Tanganyika jeki na kupeleka kwa mwenyekiti wa mtaa, tuko miti ya Nyerere hii pale. Oh, nimefiwa siku. Mwingine tulimwahi kumpaka hela, ndio akina Maboke amefika fika huko nyumbani kule. Nikamkuta kwa shoti ameshika kopo la kindi anafanya hivi. Anacheza muziki ile ya kwenye vilabu. Nikamwambia hela yangu naitapika. Mwingine binti kama unamkumbuka alikuwa generation yako. Yeye huwa mkumbuki. Tulimchangia hapa kanisani. Siku moja nakutana naye huyu hapa. Na wewe usiseme unaenda nyumbani. Sasa huko. Oh, mtu anasema nataka hela zetu. Sina. Sasa tulipokupa usiseme unaenda nyumbani, ulienda. Hamna, nilikuwa ni njaa tu. Watafuta ni save siku hiyo. Mtu anayesema ni save Kiingereza hajui. Nijisave. Bwana Yesu asifiwe. Wako hivyo, mtu muongo anakubalika sana kuliko watu wa kweli. Atakudanganya, anatunga ila, anatunga mambo ya uongo, nawe unayasadiki mambo ya uongo. Nimesema hivi, mtu kama ameokoka akitunga uongo, maana yake Mungu alishamuacha. Ukitunga uongo maana yake Mungu alishakuacha. Unachotakiwa kufanya ni matengenezo na Mungu wako aliyekuokoa ili akuepushe katika ule mzigo wa kuja kutupa jehanamu. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Biblia zinasema kwa sababu watu hawapendi kweli, ili waendelee kuokolewa, Mungu ameruhusu nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Si mnasomaga Wathesalonike ile? Hebu soma pale sura ya 2 mstari kuanzia wa 7. Anasema hivi, siri ya kuasi inatenda kazi, yuko anayeizuia mpaka hapo Yesu atakapomuondoa kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa kutokuwepo kwa ufunuo wake. Kwa kuwa hawapendi kweli, wapenda uongo, wakijifurahisha. Mungu ameruhusu nguvu ya upotevu wa uamini uongo ili waje wahukumiwe kwa sababu hawakupenda kweli.
Tasoma Thesalonike wa pili mstari wa 7. Maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko azuiaye sasa hata atakapoondolewa.
Sikiliza, yupo anayezuia. Mpaka
Hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo na kuwapo kwake, yule ambaye kuja kwake ni kama mfano wa kutenda kwake Shetani, kwa uwezo wote na ishara na maajabu na za uongo, na katika madanganyo yote ya uzalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
kwa pumzi ya kinywa kutenda kwake.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo, ili wahukumiwe wote ambao hawakuamini kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika uzalimu.
Umeona? Umeona?
Amen.
Uwe hapa tu, sikilize vizuri na ujibu vizuri. Umeona haya mambo? Kwa hiyo ukiwa unadanganya tayari hiyo ni nguvu ya upotevu. Ukifanya uongo tayari Mungu amesharuhusu, wala Mungu hakupigi. Utasali, utaabudu, utatoa zaka, utatoa sadaka, lakini kumbe tayari nguvu ya upotevu iko ndani yako. Na nilisema siku ile kwamba kwa nini watu wanatenda kwa mfano wake Shetani? Huwa mtu akitaka kuanguka huwa ajui kujizuia. Yeye akitaka kuokolewa anatoka katika mabaya kuja katika mazuri. Mtu akitaka kuanguka anatoka katika mazuri anakwenda katika mabaya. Kwa hiyo Mungu ameruhusu. Utaogopa, utazuia, utawadanganya wachungaji, utawadanganya washirika, utawadanganya watu wote, lakini ni kwa Sababu iko nguvu ya upotevu ambayo Mungu tayari ameshairuhusu. Na ukiona unadanganya, dawa ni moja, sema amen.
Amen.
Unaenda kubomoka nchi mbele za Bwana, kamwambia Bwana, toka sasa, nimekosea mbele zako na mbele za wanadamu. Nilisema mambo ya uongo, naomba unisamehe. Bwana ni mwepesi, atakusamehe. Mungu sio kama sisi. Sisi tunaweza usisamehe, ukakaa na maroho ya kutokusamehe, lakini Mungu akisema nimesamehe, amesamehe na amesahau.
Amina.
Kuna watu wengine walishakosewa miaka 50 iliyopita, lakini wanakumbuka leo. Bwana Yesu asifiwe. Uongo. Kuna watu wanavumisha uongo huko na huko. Kuna watu wameharibu ndoa za watu kwa uongo. Kuna watu wameharibu kazi za watu kwa uongo. Kuna watu wametenganisha wazazi na watoto wao kwa uongo. Haleluya.
Amen.
Kwa mfano mtu mmoja, nilikupa mfano. Mtu mmoja anakuja kwako Hemaya, wewe una mfanyakazi wa ndani, naambia hapo unateseka sana, njoo twende kwangu kanifanyie kazi. Akishamdanganya huyo, akija huko akayangalia ile mambo, asema afadhali kule niliko toka. Lakini amedanganywa. Niliwaambia hapa hakuna. Hebu tunyoshe mikono ambao tumeolewa. Tunyoshe mikono. Nyosha mkono, una mume wewe. Unamuona huyo mume wako? Hebu kimya kimya ndani ya roho yako niambie kama kudanganya huyo. Sasa kudanganya. Nina basi. Unaona maduka yote ya Liberty ni ya kwangu. Ukija kuangalia wallet imejaa karata, na ukiona imevimba hivi unasema ana mamilioni, kumbe kuna makarata na magazeti ameyachana chana akaweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shida. Hata wewe mwanaume, yule mwanamke si kudanganya. Mimi namiliki shule za boarding. Wala huwa waulizi. Sasa unamkuta na yule anataka kuolewa sasa. Anasema nakubali. Kwani usimuulize boarding ziko wapi hapo tukazione kwanza? Hayo huwa hayapo. Amen.
Amina.
Huwa hayapo. Unauliza, unafikiri anaulizaga? Haulizi. Hata kama ni jambazi huku. Wewe hebu angalia hapo. Unaonaje siku ile unadanganya? Wengine walikutana kwenye baa wakawa wanacheza muziki. Chagulaga. Nasema mimi ukiingia kwenye mtaa wangu sifa nilizonazo huwezi kuziamini. Sasa amekuchukua anakwenda, kumbe alishaomba mji wa rafiki yake ambaye ameweka kochi, sofa, akamwambia hapa ni kwangu. Baada ya mwezi akamwambia jamani, tuame hapa nimekuja tu kwa rafiki yangu. Utatoka? Utatoka? Lakini sikakudanganya tu.
Amina.
Kakudanganya. Mimi kuna mtu mmoja aliwahi kunidanganya. Nitumie hela, nikutumie mzigo. Akanidanganya. Wewe uliwahi kudanganywa ukanunua dhahabu za milioni 70, almasi imesafirishwa kutoka China kwenda Nairobi. Yaani mtu anakuambia nipe 20,000 nikupe thamani ya dhahabu ya milioni 70. Kwa nini usimuulize kwamba wewe hutaki hela? Hutaki hela? Watu ulizi, kwa sababu uongo una nafasi kubwa sana. Na uongo ni wa shetani, nikwambia siku ile ni wa shetani.
Amina.
Na shetani alitoa kwa baba yake ambaye ni shetani mwenzake. Halo.
Amen.
Nisomee Ayubu 31:28. Yako mengi. Ayubu 31:28. Soma.
Hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa wa waamuzi, kwani ningemwambia uongo Mungu aliye juu?
Unaona? Hebu rudia, asikilize vizuri. Ingawa nasoma.
Hilo nalo lingekuwa uovu wa kuadhibiwa wa waamuzi, Kwani ningemwambia uongo Mungu aliye juu?
Amen. Habari ya Waamuzi kwamba hii Bwana ningeadhibiwa kule, lakini je, ningemwambia Mungu uongo aliye juu? Wangapi unasema uongo lakini bado unaishi? Unasema uongo unaishi. Unakwenda kwenye duka la mtu unatumia uongo, unakopa sukari yake. Akija kukudai umekuwa mkali. Ulikwenda kukopa ya nini wakati ulimdanganya? Sasa hivi tunakuletea. Umeenda mwezi, umekuja kukutana na kuomba hela yako, umekuwa mkali. Sio mpe deni lake. Kwa sababu yeye hakukudanganya wewe, wewe ndiye uliyemdanganya. Analeta jioni ukamaliza mwezi. Bwana Yesu akusaidie. Zaburi 31:18 na Zaburi 101 mstari wa 7. 31:18, 101 mstari wa 7. Anasemaje? Na mimi nilipokuwaga CGM kule dakika 2 tu tayari nimeshapata.
Amen. Midomo ya uongo iwe na ububu, imneneayo mwenye haki maneno ya kiburi kwa majivuno na dharau.
Midomo
Ya uongo iwe bubu.
Halo. Kumbe tukiomba mtu muongo yote kwamba awe bubu anakuwa bubu. Maana bubu hawezi kusema uongo. Bubu labda kwa ishara. Na wewe kama hujui alama za bubu akikwambia uongo huwezi kujua. Maana bubu anatumia akikwambia hivi bubu, unaelewa akisema hivi bubu. Hii alama hii, unaijua, unaiona. Hebu niangalieni. Bubu akifanya hivi maana yake huyu mtu ana roho ya korosho. Bubu akisema hivi, unaelewa maana yake?
Maliza.
Yaani uwao au kuna mtu amefariki. Anaweza kwambia afa akwambia hivi. Kawaida ya bubu ndivyo ilivyo. Sasa mtu muongo anatakiwa awe bubu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo kama wewe ni muongo, siku ya leo umetakaswa, lakini ukianza kusema uongo kuanzia kesho uwe bubu. Na watu wote waseme amina. Uwe Mungu anajua kwamba watu waongo lazima midomo yao izibwe. Kuzibwa kwao midomo sio wasiseme, wawe bubu kabisa, ili wasiendelee kusema uongo. Hiyo 101 mstari wa 7. Hamjafika tu Zaburi 101 mstari wa 7.
Nasoma, hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
Oh my God. Mtu muongo hawezi kukaa katika nyumba ya Mungu. Atathibitika tu. Anza kujiandaa, maombi yanayokuja ni hatari. Yaani ni ya ishara na maajabu na miujiza. Ndio maombi ya mwezi wa 7. Sasa tukiomba mtu muongo awe bubu, mtu muongo athibitika asikae katika nyumba hii, utamuona Mungu. Si mnaelewa? Wangapi wangependa kuwa mabubu? Nani anataka kuwa bubu hapa? Hata mimi sipendi. Nani anataka awe muongo? Tukuombea hapa uwe muongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, nenda Mithali 12:19 na Mithali 12:22. Mithali 12:19, Mithali
12:19 anasema, mdomo wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo tu. Amen.
Ulimi wa kweli utathibitishwa milele, bali ulimi wa uongo ni wa kitambo, maana yake ni wa muda tu. Huo uongo huwezi kuendelea kuusema, wala wanaokunenea uongo hawataendelea, ni wa kitambo. Halo.
Amen.
Yanaingia lakini
Amina.
yachukue uyafanyie kazi. Kuna watu hawapendi kusema kweli, wanatumia uongo.
Mali zao, wanatumia uongo kudanganya, wanatumia uongo katika biashara zao, wanatumia uongo katika elimu yao. Yaani inakuwa ni shida. Mtu anaona uongo, akiuishi uongo ni raha. Yaani uishi ukweli, uache uongo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haya, tunakwenda hiyo Mithali 12:22.
Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake.
Midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, wale watendao nini?
Amini.
Ni furaha ya nani?
Yake.
Yaani midomo ya uongo, wanaosema uongo, Mungu anachukia mno. Watu waongo Mungu hapendi. Anapenda wanaosema kweli. Nilisema unaweza ukaframe jambo la uongo na watu wakaliitikia. Nikakupa mfano kwamba tumewasikia wakimtukana Mungu na nani wakati anamponda Stefano mawe, kwamba adhabu yake ni nini, amefanya nini? Tumemsikia akimtukana Mungu na nani?
Musa.
Na Musa. Hivi alimtukana? Walitunga uongo, walisimamisha uongo na uongo ukakubalika. Na ndiyo maana mimi ukiniambia jambo la uongo lazima nilipime. Ingawa litaonekana ni la ukweli, lazima nilipime.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unawafahamu waganga wa kienyeji? Waganga, hakuna watu waongo kama waganga wa kienyeji. Anaweza kukuchonganisha na mama yako. Unaona hayo unayopata, mama yako ndiye anaroga watoto wako. Mama yako ndiye ameziba riziki yako. Sasa mama yako angependa kuziba riziki yako, sasa angekunikia tumboni tu. Amekuzaa, amekunyonyesha, umesoma, umeozwa, leo ageuke aanze kuwa watoto wako. Na muelewe, niliwaambia uongo huo unarithishwa sawa na uchawi. Heri ukae na mchawi kuliko kukaa na muongo. Maana muongo ni hatari. Mchawi hawezi kukuroga bila taratibu. La si watu wote wangerogwa. Mchawi akipenda kuroga huyu anaroga. Haiji. Lakini muongo akipenda kusema uongo anasema popote pale, hata kumwambia Mungu uongo anafanya. Kuna mtu akumroga Mungu? Yupo. Lakini si wako watu wanamwambia Mungu uongo. Ndio uelewe uongo ni mbaya kuliko uchawi. Wangapi waliwahi kukaa na wachawi? Nikupe sura ya mchawi alivyo. Hakuna mchawi mkali, wapole mno. Noki fula kibino. Utamkuta mchawi anatamka baba, pole mwana baba. Ina leo. Hii shiza. Wangapi wamemwangalia Robert yule wa Karagwe? Jana nilikuwa naona kuna mchawi mmoja anasema mimi mama yangu alinigawia uchawi. Kwa kijana unakazidi kidogo deni. Alikuwa amevaa nguo nyekundu. Nilikuwa naangalia kwenye TV. Kanasema maneno kwa kiaya. Nyemba mulongi mama kampo mulongi antwarake anyanga yayamweta kaliye nyanga yanteko munwa yangambisirize bigambo tugende okwo nkwatwe ntweke tara kwetwe ntweke tujya kuzikura abafu. Wangapi wanamuonaga Robert yule? Bwana Yesu asifiwe sana. Wana bweyeka bweyeka watu. Sasa kama kuanzia leo usiroge tena. Na vile kerane ndio burogi. Kuna wengine wangapi walisikiaga Bukoba ilivuma yule mtu wa Kashamu, yule nani? Akila, sio Akila. Mpaka aliua na mume wake akasema, yani ile mikono na vidole vya mume wangu vilikuwa vitamu, tulimbebea na nkamulya anye kaziro. Wapo. Hakuna mchawi mkali. Makali ni masambo tu. Haleluya. Na wachawi huwa waui mtu mkali. Formula yao wanachukua mtu mpole. Lakini kiwa likali, alikuwa anasimulia mama mmoja, nimekutana naye hapa analia, anakimbia. Anaenda.
Sio kelele, umefiwa na mama yako. Anasema haya mambo ya kukaa peke yako kwenye nyumba ndio yamemtokea mama yangu. Nisikilize. Nikamuuliza kwa nini? Huyu mama alikuwa na katoto kadogo. Sasa usiku alibanwa. Baada ya kubanwa akatoka kitandani akaanguka chini. Sasa kale katoto akamwambia, bibi, mbona umeanguka? Bibi amka. Kumbe alipoanguka chini ndio na kwa heri. Sasa mlango umefungwa kwa ndani. Watu wamefika pale na hodi hodi, hamna. Kanaitikia, mama bibi amelala. Si ufungue mlango. Mimi ni mfupi, mlango kitasa kiko juu. Watu wakabidi wabomoe, walishamkuta ameshakauka na mapofu mtu. Nikubeba peleka moto. Na wenyewe upo huo wa kukaa peke yako. Maana kama sio muongo huwezi kukaa peke yako. Uongo unachanganya na uchoyo. Maana wachoyo wanapenda kukaa peke yao. Akinunua kilo ya nyama ile mpaka imalize peke yake. Atakuwa anatoa kidogo hata inaoza nyuma. Uko wanasema nakomoru uongo. Anakula tu. Waongo ni wabaya. Haleluya. Wewe hivi hujawahi kusingiziwa wewe? Mtu akakutungia uongo kabisa mpaka ukaonekana ni ukweli. Lakini kwa sababu naye Yesu, Mungu ndiye aliyeamua katikati anayetungiwa uongo na anayesema uongo. Wangapi wamesoma habari za wale wanawake waliozaa watoto? Kule Sulemani alikwenda kuamua. Mwingine sasa amesema kabisa, anasema uongo kabisa, anashuhudia mpaka analia. Huyu ni mtoto wangu, huyu ni wa kwangu kabisa. Ajui anasema uongo. Lakini kilichoamua nini? Panga na hekima. Niletee upanga. Kwanza niwauliza maswali. Mko tayari huyu mtoto aliyekuwa na yetu mkate afe kama huyu alivyokufa? Hivi yule nani aliyekubali? Mwenye mtoto au asiye na mtoto? Asiye na mtoto akasema tumkate, maana alijua aliyekufa ni wa kwake, wote tukose. Kilichofuata ni nini? Yule mwenye mtoto akasema, jamani, huyu mtoto hana hatia, tusimkate, mpe huyu anayesema mtoto wake. Tayari muamuzi hakimu akawa na njia nyepesi kwamba huyu anayesema tusimkate ndio mtoto wake, wewe unayesema tumkate si wa kwako, chukua mtoto mpe huyu. Biashara ikaisha. Lakini alishaongopa. Kama Suleiman asingekuwa na hekima, angemwambia chukua. Nilisema hivi, nasikia wapendwa, waongo watawakopa hela. Muongo akikopa hela ni mtaalamu. Kwanza nakufundisha biashara hapo hapo. Alafu anakuonyesha kwamba kuna furukutu liko pale, umelipaki, unamkopesha. Ukija sasa baadaye utalia wewe. Utalia wewe. Nitakushtaki kwa mchungaji, nikwambie usimlete. Pambana na hali yako. Nasema pambana, usimlete wakati mnakopeshana mimi nikuwepo. Unishirikishe kwenye mabaya na mazuri. Mbona wakati mnakopeshana si ungenipa hata hela ya mboga pale? Eti kwenye mabaya mmezulumiana. Ndio wengine kakuta machinjioni wananigana. Unipe hela zangu. Wameokoka wote. Sasa sio wa kumuona mchungaji. Kumbe mmoja amenichungulia, ameniona na panga. Akajifanya na mimi naona, nikasema siwezi kuacha, ngoja niwasalimie. Mmoja akasema, mchungaji namdai huyu. Nimemniga hapa ili anipe hela zangu. Na sasa wakati mnakopeshana mimi sikuwepo. Nyie endelea na mambo, kama Mungu awabariki. Mimi nikapanga, nikawacha kwenye magwanja wanakuzungumzana. Sasa mimi ni tena nishughulike, nianze ukinani ukatupiwa gwanja. Na nilikuwa nimevaa shati jeupe. Watu wanakuuliza njiani, mchungaji huyu Manila. Magwanja ameshachafua. Nikamwambia hitaji huko mwingine. Nikawaacha. Kwa sababu mimi sikuwepo.
Wameambizana uongo. Mimi sikuwepo. Uongo ni mbaya. Usiuishi uongo, uishi kweli hata kama unakupeleka kuumia. Mithali 21:28 na Isaya 59:3. Nimekuambia usiweke daftari chini. Maandiko yako mengi zaidi ya 100 hapa.
Amen. Isaya 21:28 anasema, shahidi wa uongo atapotea, bali mtu asikiaye atasema maneno yadumuyo. Amina.
Zaidi wa uongo atafanya nini?
Tea.
Utapotea. Utapotea. Nani angependa asiwe shahidi wa uongo? Nani angependa asiwe shahidi wa uongo? Wengine wanapenda muwe mashahidi wa uongo. Asante sana. Hiyo Isaya 59:3 na Hosea 7:13. Isaya 59:3, Hosea 7:13.
Isaya 26
Sio 29, 59 mstari wa 3. 9 mstari wa 3.
9 mstari wa 3 anasema, kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu, na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu vimenong'ona ubaya. Amina.
Midomo yenu imesema uongo na ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Sikwambii wewe, naiambia dunia nzima, na inafundisha neno la Mungu watu wajue. Unamdanganya Mungu, utasikia huko wanadamu watamdanganya Mungu. Unasema uongo mbele za Mungu na bado unaendelea kuishi. Tumekupa andiko lile, nilisoma kwa makusudi. Roho ya uongo imemwagwa ili uendelee, usijione kwamba kuna hukumu kwako. Umedanganya wazazi, umemdanganya mchungaji, umedanganya wazee wa kanisa, umedanganya washirika, umedanganya watu wa mataifa, umedanganya viongozi, umemdanganya katibu kata, umemdanganya mwenyekiti wa mtaa, umemdanganya mwenyekiti wa mzengo. Midomo isemayo uongo. Hosea 7:13.
Isaya 7 mstari wa 13 anasema, ole wao kwa kuwa wamenikimbia, uharibifu na uwapate, kwa kuwa wameniasi, ingawa ninataka kuwakomboa, hata hivyo wamenena uongo juu yangu. Amina.
Anasema na uharibifu wapate. Kwa nini wapate? Wamenena uongo mbele za Mungu, wakamwambia Mungu uongo. Kwa hiyo uharibifu unampata mtu muongo, utakupata. Wangapi wangependa kupata uharibifu? Nikisema wangapi wangependa utajiri? Amosi 2:4 na Mathayo 7:15. Amosi 2:4, Mathayo 7:15.
Amen. Tasoma kwa jina la Yesu. Amos 2 mstari wa 4. Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Yuda, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate, kwa sababu wameikana sheria ya Bwana, wala hawakuzishika amri zake, na maneno yao ya uongo yamewakosesha, ambayo baba zao waliyafuata.
Mungu hawezi kuzuia ghadhabu au jambo lolote kwa muongo lisikupate, kwa sababu kwa kinywa chako umenena uongo.
Amina.
Sijui ni nani. Ghadhabu ya Bwana itakupata.
Kwa sababu ya kunena nini? Uongo. Narudia kusema uongo ni mbaya. Uongo unapoteza watu. Uongo unasababisha wewe kuwa adui wa watu wasio waongo. Waongo wao wanachongea, wanatunga ila, wanafanya mambo yasiyowapasa. Nakwambia hivi, hakuna asimamaye hapa hata sisi ambaye hataonja mauti. Unajua watu wanakuja kukumbuka akisha kufa, alafu amefika kwenye hukumu. Ndio anaanza kujiuliza, kumbe nilipokuwa duniani ningesafisha mambo yangu, ningetubu kwa Bwana. Si mnamuona tajiri? Tajiri anafikiria akifa ataenda pazuri kama utajiri wake unavyomwelekeza, lakini alienda pazuri jehanamu. Kule Biblia tena inasema kule kuzimu, alikuwa kuzimu. Anainua macho yake anamuona Ibrahimu kifuani mwa Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Anaburudika. Yeye anateseka. Kwa hiyo unapoungana hapa duniani, jitahidi sana kusema kweli. Kwa sababu hata kama umekosea ukisema kweli, msamaha wa Mungu upo. Lakini ukisema uongo ukashindwa kusema kweli na ukaendelea kusema uongo, Mungu ana msamaha na wewe. Wala ghadhabu itakayokuja hawezi kuizuia. Bwana Yesu atusaidie. Amen.
Amina.
Uongo ni mbaya sana. Haya. Kwa sababu unaposema uongo, angalia yule unayemtungia uongo, unamharibu. Haleluya.
Amen.
Unamharibu. Simtungie mtu uongo. Na nimesema uongo mwingi unakuja kwa sababu ya kukosa kazi. Kuna mtu mmoja aliuliza swali huko, nilichomeke hapa, kwamba nimtendee nini mfanyakazi wangu wa ndani. Amen. Nyewe wenye wafanyakazi wa ndani, si mnajua mnavyowatendea. Tendee mema, mtendee mazuri. Lakini shida ambayo tulikwisha igundua kwa wale wenye wafanyakazi ndani, iko shida hii. Unanisikia? Wana shida hii.
Yeah.
Anapomleta mfanyakazi, unapoleta mfanyakazi, aumpi mkataba. Wangapi wanafanya kazi za ndani? Mwambie tajiri wako akupe mkataba kwamba wewe utafanya kazi zifuatazo. Saa nyingine unaweza kukuta mfanyakazi anafanya kazi ndogo, wale waliokuja kufanyiwa kazi ndio wanafanya kazi kubwa. Sio umeshaligundua hilo? Kasomeni Biblia, msio watakatifu kuliko Biblia. Huo ni uhuni tu. Mpe mkataba, wewe utaosha vyombo, utafua nguo, utanyoosha pasi, utafanya hivi. Eti wewe fanya tu kazi zipo na wewe na kazi. No, sio haki yake hiyo. Na wewe mfanya kazi ukubali kufanya kazi kwa sababu unalipwa ujira. Simseme amina. Mimi nifikiria wenye wafanyakazi wangeitikia hapo na wasaidia nao wamekaa. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mkataba. Kuna mfanyakazi mwingine akiamka asubuhi anaweza akakaa. Sijampangia kazi. Hivi akikaa kosa hilo ni la nani? Na mfanyakazi au lako? Mpangie kazi, bwana umekuja Margaret, utaosha vyombo, utapika ugali, utaosha watoto, utafua nguo. Alafu unampa na masharti vitu ambavyo hatakiwi kufanya nini? Kuvigusa. Nisije nikakukuta kwenye chumba changu. Niangalie. Nisikukute unapeleka mpaka vyumbani. Wewe unafanya kazi gani? Eti wangapi wafanyakazi wanaingia kudeki kwenye vyumba vyao? Hamwezi kunyoosha kwa sababu hapo matajiri wenu wako hapo. Ila ungekuwa peke yako ungenyoosha. Unaingia kwenye chumba cha tajiri kule ndani, saa nyingine amepata kanani anakatokuwa anaweka huko. Si anajaribiwa na yeye ni mtu tu. Mwambie wewe unaishia sebuleni, jikoni.
Stooni na kwenye mabomba ya maji, sio chumbani kwangu. Halo.
Amen.
Sasa unakuta yeye yuko kwenye uvungu na chumbani kwako anafagia. Akiupata mkufu wa dhahabu atauacha? Sio umemfanya amejaribiwa. Anaona manini yale mapochi yametundikwa juu hapo, anajaribiwa kwanza, anaweka mfagio kwa pale, haikute dola ataiacha. Na wewe mwenyewe umeiba, kwani ulinikabidhi? Wapeni mikataba. Haya unayaona ni mambo ya kawaida, lakini yanageukaga. Hawa wafanyakazi wenu wanafundishwa huko nje wanapokwenda, wanarubuniwa. Tena ukiona mfanyakazi anachapa kazi, wapo kamrubuni. Na kama hajakaa vizuri na Mungu anarubunika naenda. Afu anaanza kumwaga siri zako. Wewe mtu sasa amepata chombo kipya. Ule mtu nilikuwa nafanya kazi kama mtumwa. Ameniogesha sana pale, wananimwagia maji. Lakini kama ana mkataba, sasa tajua kazi zake, maana akisema anasema uongo kwa sababu tayari ana mkataba, niliambiwa kufanya 1 2 3. Haleluya. Kuna mfanyakazi mwingine ni mama limekaa tu, limevaa masuruali pale, linamwambia kamuogeshe mume wangu huko. Kwani hayapo majitu ya hivyo? Yes, hamjatembea, mnakaa, umetoka Mwanza umeenda Singida umerudi hapa. Nenda Tabora, wangapi wanatoka Tabora? Nani aliyewahi kukaa Tabora? Hey. Tabora mwanamume anabebwa anapelekwa bafuni, anaoshwa. Akitoka kule mwanamke anatega mgongo. Banda baba. Anamleta hapa, anaanza taulo, wewe umekaa. Akapiga. Kumbe mwenzako huko amesha jasiriamali. Anapanga kutoroka. Amen. Maana uyajui haya, wewe unafikiri ni ya kiroho kiroho tu. Na ukiroho huna. Kwani unao ukiroho wewe? Ukiroho si unakula tu. Nani anakula kiroho hapo? Umekula viazi asubuhi, mchana umekula wali, ukala kachumbari, ni ukiroho. Unakula mwili ushibishe mwili. Siri zako usizipeleke kwa watu. Huo ni uongo, unamwaga mambo. Ngoja mimi nikwambie, hakuna rafiki tofauti na rafiki wa familia yako. Usikudanganye mtu. Nimekuja rafiki yako mara nyingi hapo nikakudanganya, leo unaanza kumwambia siri za ndani. Mimi na mimi na huyu mke wangu na yeye sijui niliona basi ulikuwa unaona huyu kaisha kuteka mawazo. Wangapi wamekaa na wazungu? Mimi nimekaa na wazungu. Mzungu hawezi kukwambia siri ya nyumbani kwako. Wala muhindi hawezi kuruhusu kitoto kidogo kikaenda kucheza mji mwingine kule. Wanajifunza tabia ya kwao. Kwani nyumbani imeshindwa kuweka bembea? Watoto wakizoea bembea pale nyumbani wanajibembea hivi namna, utamuona anatoka tena, yeye ndiye anakuwa anaita marafiki. Sasa nyumbani kwako hakuna cha kuchezea, vigari vya watoto havipo. Sasa kwa nini asiende kutafuta vya jirani kule akacheza? Akifika kule analishwa, analishwa, analishwa. Akija kurudi nyumbani kwa mama, nataka niende mimi nihamie pale. Mbaki salama. Utamwambia unaenda kufanya nini? Alishajengwa siku nyingi, alishaambia uongo kwanza mama yako kwamba baba yako hakupendi. Maneno anayokusema ungekuwa unawasikia. Anajenga tabia ya kumhamisha kwa wazazi wake ampeleke huko. Uongo. Halo. Sasa na sisi wa Tanzania tulivyo kwa hali, unajua, ngoja mimi nikwambie, Tanzania watu wanaishi vizuri, lakini tunazo hizi, lakini si nyingi. Si unanielewa? Tunazo akili lakini si. Haleluya. Kwa nini si nyingi? Sisi ni bendera hufuata upepo. Ikizunguka hivi tu tayari, ikifanyika hivi tayari, wala uulizi. Hivi wewe unataka kuniachisha Yesu?
Unaniambia uongo kwamba mama fulani amenitukana, hivi ni kweli? Kwa nini usichunguze ukamuuliza? You are publisher. Mimi huyo mama sitamsalimia. Kumbe yuko hivyo. Kumbe umekosanishwa pasipo yeye kukosea wewe. Maana Biblia inasema midomo ya waongo hunena ila. Ila. Bwana Yesu atusaidie. Mathayo 7:15.
Amen. Mathayo 7:15. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Amina.
Jihadhari na manabii. Wangapi waliwahi kuona manabii wa uongo? Yaani wengine hawajui kabisa. Sasa utaacha kuchukua elimu ya manabii wa uongo. Haleluya. Wangapi waliwahi kuona manabii wa uongo? Nabii wa uongo anasema neno la Mungu wakati sio hivyo, aliko hivyo.
Analigeuza neno la ukweli.
Liwe la uongo. Na mnayapenda hayo. Kuna watu kanisa limejaa Kenya wanapigwa makofi, wanaombea kwa kupigwa makofi yako. Asomi Biblia, andiko gani la mruhusu mtu akuombea kupige makofi, ukatwe ngwara? Watu wamo tu, na watu walio wengi hawapendi kweli, wapenda haya mapropaganda haya kudanganya danganywa hayo. Nilikwambia mtu akishaokoka amekombolewa kutoka katika dhambi, wala hawezi kuyakubali maneno ya uongo. Nilikuwa naongea na mtu mmoja jana, akasema sasa mchungaji, tunaelekea wapi? Nikamwambia kwa nini? Bwana, nimekuta kwenye TV kuna kanisa moja la walevi wako Afrika Kusini, wakitaka kuingia kwenye ibada wanalewa chakari. Nani ameshawaona? Nenda huko tafuta kanisa la walevi huko kwenye simu zenu, utawaona. Wanalewa chakari kabisa, ikianza kupigwa muziki wa pambio, bakosha, dunia imeisha. Wazee wanakatika, wazee miaka 80 utafikiri vijana wa miaka 7. Sio wameshakunywa, hakuna kizuizi. Wanacheza kichwa namna hii, wanalala chini hivi, wanaamka wengine wanakimbia, wanasema ni ibada ya Mungu. Leo wanaosema kweli ya Mungu wamebaki wachache. Watu wanataka kujinufaisha, hawataki kuambia watu kweli. Mimi ningekuwa bado ni mshirika na chungo na mchungaji mkali, ningekaa pale. Anayesema kweli nakaa pale pale tunabanana. Na uelewe nyie ambao mtakuja nitawafundisha kuna aina ngapi? Tatu za wachungaji. Hata kwenye semina za maaskofu wachungaji tuwafundisha. Ukishawafahamu hao hutahangaika wewe. Alafu uelewe hakuna mshirika mwenye wababa wangapi? Wawili au watatu. Mshirika wa Penueli baba yako ni mimi. Watakiwa unisikilize mimi. Kwa swali wengine wanasema mimi ni wa Apolo. Kristo amegawanyika. Usipomsikiliza kuhani asimamaye mahali pale, Biblia inasemaje? Wewe umsikilizi mchungaji Lutta, anakuonya, anakurekebisha, utaki, ufanyweje? Nani anajua andiko lilipo hilo? Ngoja nikupe uone Mungu alivyo, ufanyweje? Kuna watu wamekimbia makanisa kwa kuogopa kweli, lakini wameenda wakaharibikiwa. Wanafikiri wanaishi kwa starehe, kumbe wamepotea. Hawaguswi, hawafanyi kitu chochote, wanafikiri wanastarehe. Maneno ya Mungu sio kustarehe, mpendwa. Ndio maana akawapa andiko, ukitaka kunifuata mimi Yesu jikane, beba nini? Kwani msalaba ni raha?
Wewe unaweza kubeba msalaba aliyobeba Yesu masaa yote. Ufuate. Umeliona hilo andiko? Kwani aonyeshe. Wewe unamtazama kuhani kwa kujikinai, unafanyaje? Umepaona? Tazama Kumbukumbu ya Torati sura ya 18. Anzia mstari wa 12, soma. 17 mstari wa 12. Soma kabisa usikie ni kitu gani kile.
Anasema, na mtu afanyaye kwa kujikinai kwa kutomsikiliza kuhani asimamaye hapo kwa kumtumikia Bwana Mungu wako au mwamuzi, na afe mtu huyo, nawe atauondoa uovu katika Israeli.
Huyo mtu apate baraka, si ndio?
Na afe.
Nani anapenda kufa? Sikilizeni makuhani akikwambia huyu ni nabii wa uongo, hili sio lilivyo, anakutakia mema wewe. Wamama, wababa, usitafute kwenda kwenye starehe. Tafuta pale ambapo hata ukisikia neno machozi yako yanachuruzika katika macho yako. Umeitwa sio kwa kukaa. Kumbuka, inawezekana ulitoka sehemu umekuja unawaka moto, ukazimishwa moto na watu wasiompenda Mungu, wakakukinai, wakaanza kukupa sababu za ajabu. Maana kuna watu wengine ambao ndani ya makanisa, ndani ya masinagogi wameandaliwa na Ibilisi kuwakatisha tamaa watu wanaoifanya kazi ya Mungu. Hilo ulielewe. Anakueleza maneno, nimesikia Imani anasema hivi, nimesikia Imani anakusema hivi, nimesikia mchungaji wako anasema hivi, nimesikia mama mchungaji tena akupende akikuona, nimesikia fulani. Huyo anakukatisha tamaa. Kuhani aliye wa Mungu, mchungaji aliye wa Mungu hawezi kuwapotosha watu wake. Atawaambia kweli yote ili hao watu watende kweli.
Na yeye ametajwa katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 18 mstari wa 20.
Hivi Hebu tusomee.
Anasema hivi, lakini nabii atakayenena neno kwa kujikinai kwa jina langu ambalo sikumwagiza kulinena, kufa na afe.
Nabii huyo, tumesema manabii wa uongo. Usipende kukaa kutabiriwa, penda kukosolewa kwa yale ambayo hayaendi katika utaratibu wa kimungu. Usipende yani kukaa kama mtu wa starehe. Sisi watumishi wa Mungu hatuna starehe hata siku moja. Twakesha kwa ajili yenu, twaumizwa kwa ajili yenu. Hii kazi ni kazi ya kujitoa, mpendwa. Sasa nimekwambia ukihudhuria sema wako wachungaji wa aina hizi, hata wanapopita huko njiani wanaonisikia, wako wachungaji walioitwa na Bwana kwa ajili ya kazi hii, ambao mateso yao ni kila itwapo leo. Wako wachungaji wa matumbo, akemei dhambi, yani yeye ni watu wote, hata kama mradi una hela, mfuko umejaa, wewe njoo endelea kunywa pombe uendelee. Huyo ni wa matumbo. Yuko mchungaji wa kujiita. Nitawafundisha kwenye Biblia mtaona wamejiita. Akaona mchungaji Lutta amepewa kuku, akaona mchungaji Lutta amenunuliwa suti, na yeye akajiita sema na mimi nataka niwe mchungaji. Mtaziona aina hizo. Haleluya. Ilikuwepo ni mama mmoja, mimi nilishukuru sana. Ilikuwa inaitwa ni Mama Samuel. Sijui alishaenda na wapi. Siku moja alikuwa ananiambia, mchungaji, mbona hujanikaripia leo? Mbona hujanigombeza leo? Sasa nikugombeza basi. Unajua mimi roho yangu huwa inafurahi, huwa inapata raha nikikemewa na kugombezwa. Najisikia raha, nasikia hata kunena kwa lugha. Haleluya. Kuna wengine hataki kuguswa. Hivi nafikiri wewe ni kwa nini hamponi mnapoombewa magonjwa yenu? Amuishi kwa kuhani mmoja akakuwekea mikono, wanakuwekea mikono wengine ambao magonjwa yanazidi. Sio mnajua hiyo? Tulia sehemu moja uwekewe mikono. Anayeponya si mchungaji, Utatembea mno na uponi, ndio magonjwa yanazidi. Kaa usikilize. Sikia ushauri wa mchungaji wako. Sikia maelekezo. Neno la Mungu sio la siasa. Neno la Mungu sio la utaalamu. Neno la Mungu ni katika roho na kweli. Ujanja ujanja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ujanja ujanja huu sitaki. Nikitaka hela yako nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Nasema unajua Mungu amenitokea usiku, ameniambia usipofanya 1 2 3 utakufa. No. Labda ametokee hivyo. Manabii wa uongo wanawataki watu kwa kuwadanganya. Na kule ndio watu wanakotoa hela kuliko sehemu yoyote. Juzi nimemsikia mtumishi wa Mungu mmoja yuko mchungani, anasema matajiri wote inapofika mwezi wa 8 kuanzia tarehe 1, kama unajijua wewe ni tajiri, hakikisha umeandaa milioni 25. Na wajua kwa sura na wajua kwa idadi na biashara zenu mnazozifanya. Mwingine anasema ndio nabii, ndio nabii baba, ndio nabii, tutafanya baba nabii. Leo nilikuwa naangalia li picha la Zumaridi mwanaingia. Wangapi wameiona ile? Anatikisa anafanya hivyo, washirika wanashangilia. Mungu Zumaridi ameingia. Manabii wa uongo ndio wanapenda watu wa namna hiyo. Na ana watu Mwanza nzima hakuna mtu mwenye watu kama huyo. Kwa sababu wamependa roho ya kudanganywa. Ngoja nikwambie, ukitaka upone magonjwa yako yote, timiza haki yote ya Mungu. Toa zaka, hudhuria ibada, hudhuria maombi, uwe mtiifu, uwe mnyenyekevu. Utamuona Mungu. Unamaliza miaka 7 hata hujalazwa kitandani. Haleluya. Sasa kwa sababu napenda uongo, ngoja udanganye. Kuna watu wengine wameweka, hamjaona, wameweka kisima ndani ya kanisa. Watu wanapita mle wanasema wanakwenda kuoga Siloamu. Siloamu inakuwa Singida. Usome Biblia. Anapita humo, mpe zabibu. Wamejaa hivi. Kwa sababu ile roho ya uongo imewataka, hawataki kweli wapate kuokolewa. Nilimwona nabii mmoja, sitamtaja jina, juzi alikuwa anachangisha sijui hela, anataka kwenda Marekani, sijui kwenda kutafuta wafadhili nini. Alisimama tu. Alafu wangapi alishamsikia ndugu yangu anaimbaga nyimbo? Huwa anakwaya ya papa kwa papa usekeni. Baba anakuja, haleluya. Ana kwaya kanisani, ana kwaya. Ana kwaya, eti kwaya inasimama inaimba. Yeye ndiye mwenye kwaya. Baba leteni mtabarikiwa, leteni mtabarikiwa. Anaitukia hapa kwa kwaya na wenye vyombo wanafuata. Kwaya inatungiwa hapa hapo madhabahuni siku hiyo. Amechangisha huyo nabii mwingine, amechangisha hela. Pesa taslimu siku ya Jumapili. Wewe mnaangalia basi vipindi jioni. Ukiona kimekutabataba unahama hiyo channel, maana kuna vitu vingine vya ajabu kule. Amechangisha hela. Mpaka nikasema hela. Maana unajua kuchangisha hela. Pesa taslimu milioni 98. Na anasema bado hata robo bado hamjafanya kitu hapa. Mtume wiki ijayo tunamaliza. Hivi hamjaona makanisa mengine hawana habari ya kuhubiri mtu wao, wanahubiri sadaka, wanahubiri kubarikiwa tu, hawana habari ya kumkataza mtu dhambi. Hawana habari kwamba njoo uokolewe kwa Yesu, njoo ujaze Roho Mtakatifu. No, dhambi haipo. Roho Mtakatifu agusu, ufanikiwe. Pokea hela. Kuna mwingine amekuja hapa tena, mimi namshangaa huyu kijana huyu. Alikuwa anaimba tumekwenda Sanga Mwarugesha hapa juzi juzi. Eti leo anaitwa Sniper. Hivi mimi ni waulize samani ila Mungu anisamehe. Sniper ana kichwa cha hivi. Anatoa macho. Na kugawia utajiri. Sauti ya radi hamjamuona? Anaitwa Makondeko. Sasa alikuwa mwanzo anabeba magunia hapa ya mkaa, akapata tajiri mmoja akaenda naye Nigeria huko. Leo anajiita sauti ya nini ya radi? The Sniper. Nimemuona mama mmoja hapa. Wewe mwenye kitambaa njoo, njoo hapa. Njoo, anakimbia. Wewe sijui kuna hakuna, siko hivyo. Nasema anageuza tena. Lakini watu wamo wanadanganywa. Kaa kwa mchungaji Lutta asiyekudanganya, anayesema injili sio goshua.
Utayaona mafanikio, ijapokuwa utateseka katika mwili huu, lakini faida ipo mbele ya safari yako.
Amina.
Mungu atakufuta machozi tu.
Amen.
Amen.
Amina.
Sasa wapi na wapi watu wa Mungu? Hapa mbele kuna makisima, watu wanapita wanachovya miguu, akimaliza kuchovya miguu anaenda mpe zabibu, mpe peasi, mpe passion, mpe ni kweli. Hivi Mungu anajipinga? Nakwambia watumishi wa Mungu wangekuwa na sura moja, wakamsema injili moja isiyo ya kubadilisha kugoshiwa, nakwambia Yesu angesharudi kulichukua kanisa. Kuna watu anawahurumia wamedanganywa, anatafuta njia ya kuwaokoa waje wapi? Mimi ninakwambia hivi, utakuja kunisikia tunaanza kuhubiri mikutano nje uje uone. Je, neno la Bwana watu wamelitukanisha. Watu hawataki Mungu anataka mtu akiingia kanisani akae kwenye starehe. Ukimwambia huyu wewe nguo uliyovaa ni fupi, anachukia. Ukimwambia wewe mshirika huwezi kuvaa suruali mwanamke, anaona wewe ni mpagani kuliko yeye. Tuambie watu kweli ya Mungu waamue. Mungu ana wateule wake wa kwenda mbinguni, wala tusiwe kwazo la aina yoyote. Tuwe wasema kweli, hata kama kweli inatupeleka kuumia, heri tuumie katika kweli kuliko uongo. Musa anasema heri kufa na watu wa Bwana kuliko kuitwa mtoto wa mfalme. Heri. Alikataa uongo, wanamsingizia kwamba huyu mtoto amezaliwa na mfalme wakati mfalme hajamzaa. Kwani Musa mama yake nani? Sipora. Eti baba yake eh? Sasa afa ajipendekeze, nimezaliwa na mfalme. Alipokuwa amejua akili akasema, hamna, mimi sio mtoto wa mfalme, nimekubali niteseke na watu wa Mungu kuliko kuitwa mtoto wa mfalme. Tukubali kuteseka katika Injili. Tunakaribia mwisho. Vueni uongo mkaseme kweli. Vua uongo ukaseme kweli, hata kama inakuumiza, sema kweli. Mungu atakutetea, maana Mungu ndiye kweli na neno lake ndiyo kweli. Usikubali kuteseka. Leo malaria kwa kusikia, leo alikuwa mchungwani. Wiki iliyopita alikuwa wapi kule? Wapi unaita kule, si wapi? Alikuwa Makondeko. Wiki inayokuja alikuwa kwa mchungaji Lutta. Wiki unatembea kama uyoga, usitembee, tulia. Utakwenda kukusanya na ambayo uko nayo. Haleluya.
Amen.
Wakupige ngwara uanguke upasuke kichwa. Sisi hatuna. Tulia. Bwana anakujua wewe. Bwana hayakuwepo makanisa mengine kwa ajili ya kuleta hapa. Alijua shida zako, tabu zako, mateso yako hapa. Utabarikiwa hapa. Utaolewa hapa. Utainuliwa hapa. Utafanikiwa hapa. Utaponea hapa. Agaya.
Amina.
Bwana. Jamani, tunakaribia kufika mwisho wa kufanya mambo haya. Miujiza inayotendekaga hapa ya kweli. Ingekuwa tuna redio, ili kanisa wangekuwa wamejaa mpaka huko kwa kina Makoye, wangejaa mpaka kule, kwa sababu ngoja tupate redio uje uone. Mtakuwa mnaniona na ubiri huko. Kweli ya Mungu tuiseme. Hata wewe iishi kweli ya Mungu. Usibabaishe. Kuna watu sasa wameanza kuosha watu miguu. Eti mimi ni Yesu na watawaza. Mtu anasimama na njoo nikukomboe, asemi Yesu, nataka niwakomboe sasa. Unawakomboa kwenye nini? Wewe ni mkombozi. Hujamwaga hata nusu kijiko. Tulia. Acha ni hivi, Mungu na yeye ana akili sana, anawajua. Unaangalia ibada inaisha saa ngapi? Ah, tumaliza saa 7. Kumbe iko ibada nyingine inaanza saa 8 kasoro. Huko ndio nakimbia kwenda.
Ya hapo umeyatupa, umekwenda kupokea mengine. Siku nyingine watu wako kwenye maombi hapa na wewe unakwenda kufanyiwa maombi sijui na nani. Utarogeka. Tulia maombi. Unajua nimeombea. Baba tunasema gani? Nimeombea muda mrefu. Hapa sasa ngoja nijaribu shimo. Wewe sio nyoka. Nyoka likijaa maji shimo ile anahamia hiyo. Wewe sio nyoka, tulia. Unachelewesha uponyaji wako na wokovu wako. Ureshe pashe pata. Ulishe pia. Tulia uombewe. Tulia ufanye mambo ya Mungu. Mungu amekupa system ya kuweza kufanikiwa na kubarikiwa. Usifate manabii wa uongo, wamedanganya wengi. Hata Mathayo anasema, tazama manabii wengi wa uongo watakuja nao watadanganya wengi, yamkini hata walio wateule watadanganywa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja aliangalia watoto hapa jinsi ya Jumapili. Nasikia Jumapili ngapi ile? Jumapili. Namba yake inaishia na 138. Akaniandikia kwenye WhatsApp, Bishop, wewe unaishi wapi? Unakaa wapi? Na wewe jina lako nani? Nikamrushia akasema, natamani nijifunze kutoka kanisani kwako. Sio najipendekeza, maana wengine ukisema hivyo anasema utaki. Ungekuwa unamuinua mchungaji Lutta ungekuwa mbali. Sasa wewe hutaki kuniinua, usifanye vita naye. Fanya upendo naye. Usifanye vita na watakatifu. Ngoja nikuonyeshe hapa. Maana wengine ukisema hapa unasema hamna, hiyo ni chepeo. Sio chepeo. Ngoja uone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja usikilize. Hii hapa nasema, mtumishi, unaishi wapi? Nataka namba yako niiseme. Nimeona nikusalimie kwa mambo ambayo nimeyaona ndani ya kufuatilia toka mwezi wa 4 kanisani kwako. Hapa nimemjibu, mimi naishi Mwanza Nyamagana, naitwa Askofu Dr. Lutta, kanisa la AGCCI. Amenijibu anasema, baba, naomba uniseme jina langu, naitwa Dominico Asante. Bishop, habari za tosha. Hii hapa. Au nikupitishe usome, maana unaweza soma, anasoma kichwani. Si wako waongo tu. Hii hapa upite usome. Ameona, lakini wewe huoni. Wanje wanaona, wa ndani hawaoni. Haleluya.
Amen.
Hata Paulo alisema, na mimi nina roho wa Mungu. Mkijinyenyekeza, mkafuata mambo ya Mungu, mkaenda vizuri, mkawaweka watumishi wa Mungu mbele za Bwana, mkawaombea mema, mkawalinda kwa maombi yenu na kuwategemeza, na kwambia Mungu atafanya ishara na maajabu ambazo hamjawahi kuziona. Mtashangaa. Yaani utashangaa mpaka utakuwa unasimama unasema, mimi namshukuru Mungu. Mungu huyu ni wa ajabu sana, kwa sababu ya matendo yake. Lakini ukiendelea kuishi uongo utapata shida. Bwana, umesoma Marko 14:56 mpaka 57. Karibu tunamaliza hapo, tunaingia kwenye maombi. Mwandike mnaoandika Marko 14:56 57. Soma.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Kwa maana wengi walishuhudia uongo, walakini ushuhuda wao haukupatana. Hata wengine wakasimama wakamshuhudia uongo wakisema, sisi tulimsikia akisema, mimi nitalivunja hekalu hili lililofanyika kwa mikono, na katika siku tatu nitajenga jingine lisilofanyika kwa mikono.
Ishia. Ni nani hayo maneno anamsema? Hayo maneno anamsema nani? Si Yesu. Kwamba tumemsikia anasema hili hekalu Atalivunja kwa siku moja, atalijenga kwa siku tatu. Hawakuelewa naongea nini, wao wakazusha uongo. Kwa sababu gani? Aliposema ili hekalu atalivunja kwa siku moja, alikuwa anamaanisha mauti yake, kwamba nitakufa kwa siku moja, siku ya pili nipo kaburini, na ya tatu nipo kaburini, nafufuka. Alafu hawajui hata definition yake. Nini maana ya hekalu? Nini maana ya hekalu? Nani anajua nini maana ya hekalu hapo?
Kanisa.
Ni miili yetu. Hii hamjui kwamba nini? Miili yenu ni hekalu takatifu na Roho wa Bwana anakaa ndani yenu. Alikuwa akimaanisha mauti yake. Sasa unaweza ukasikia jambo juu juu ukaenda huko. Nimekwambia hivi, katika maombi tunayokwenda kuomba, ujiweke wakfu. Kama ulikuwa hujawahi kuona Mungu anavyofanya miujiza ambayo hujawahi kushuhudia, kipindi hiki mwezi wa 7 na wa 8 utaiona hiyo miujiza, utayaona yale matendo. Wewe jipange, utaona. Utaona. Ili mradi uwe thabiti kumwomba Mungu na kuwa mwaminifu katika yale Mungu anayokuambia. Milango iliyofungwa inakwenda kufunguliwa. Maisha ya watu wasiomjua Mungu yanakwenda kuwekwa wazi. Kile kitu ulichokifanya na umekificha utakiona. Sisi hatuombi mchanga. Hatuombi mchanga, tunamuomba Mungu aliye hai wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo. Na ndiye anayejibu. Haleluya.
Amen.
Yohana 8:44.
Yohana 8:44 anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na watu watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
Ndio.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Twende nitakwambia ishia hapa.
Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Ndio.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
Ndio.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Ndio.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule?
Ule.
Basi Yesu akamwambia, amini na amini amini nawaambieni, msipokula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Ishia hapa hapa. Tusipokula
Mwili wa mwana wa Adamu, damu yake, tuna uzima ndani yetu.
na kunywa hatuna nini? Endelea kusema. Endelea kutabiri. Haya, twende Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 3 na wa 4. Tunakwenda kumalizia Warumi na Wakorintho. Sema.
Amen. 5:3 na 4. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuza, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukanena neno hili moyoni mwako, kumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu? Amen.
Rudia.
Amen. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako, kumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu?
Nani amesikia limeingia masikioni?
Unapodanganya umwambii mwanadamu, unadanganya nani? Lakini nimeshtuka kwanza. Ile kitabu nilichosoma sicho hicho kwamba mkinywa damu na nini na mwili wake, sivyo hivyo. Nani asome arudie? Yohana 8:44 inasema hivyo kweli? Unajua nimeshtuka na mimi na roho wa Bwana. 8:44. Nimeshtuka, hebu soma hapo.
Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Safi kabisa. Ehe.
Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake.
Ehe.
Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo.
Aha. Umeona nimeshtuka. Kwa sababu maana nimepoteza neno uongo alimo pale. Nimeshtuka. Na mimi na roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unajua kisa cha Anania na Safira? Yeye alifikiri anamdanganya Petro au Paulo au Yakobo, kumbe anamdanganya nani? Na ndio maana walikufa, kwa sababu wao walifikiri wangemdanganya Petro na Paulo na Yohana wasingekufa, kwa sababu wangemdanganya mwanadamu. Lakini wao hawakujua wakati wanatamka wamemdanganya nani, na Mungu ndiye anayeona sirini. Mimi ya sirini kwako sijui, unawaza nini sijui, una mipango gani sijui. Usiseme uongo, sema kweli. Haleluya.
Amen.
Sema ili upate kupona.
Kweli.
Usiseme uongo. Na hii injili imekuja kwa wiki nzima hii, neno uongo uongo, maana yake inawezekana yupo mtu ni muongo au wewe ni muongo au wote ni waongo, ili urekebike. Haya, Warumi 1:25.
Warumi 1:25 anasema, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina.
Unaona? Umebadili kweli kuwa uongo. Malizie vitabu viwili, Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2 na Waefeso 4:25. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 2, Waefeso 4:25. Kwa tunamalizia hapo ili tuweze kuingia kwa majukumu mengine. Tumuombe Mungu dakika ngapi, alafu wale viongozi tukutane tuchakate neno hili.
Korinto 2:4 mstari wa 2 anasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli, twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
Sema amen.
Amen.
Hatutakiwi kuchanganya neno la Mungu na nini? Na uongo. Kwa jina la Yesu, kama ulikuwa unasema uongo uishie leo. Kwa jina la Yesu, kama ulikuwa muongo uishie leo. Na Bwana atakubariki.
Amina.
Kama ulikuwa unajua kuna saa nyingine kile unachopenda kukifanya au kifanya, kile usiopenda kukifanya unakifanya. Yuko adui, lazima ukishamuelewa adui yuko kwa namna gani, anafanya kazi zipi, uwezi shetani akakujangia. Haleluya.
Amen.
Wewe fuatilia uone maisha yako ya kimungu ni tofauti na maisha ya kipagani. Maisha yako ya baraka zako ni tofauti na baraka za duniani. Ukiyaishi ya Mungu, ukafanya yaliyo ya Mungu, Mungu atakubariki.
Amina.
Waefeso 4:25.
4:25.
Sema Efeso 4 mstari wa 25, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake. Amina.
Amina. Sasa kila mmoja akavue uongo, akaseme
Kweli
na jirani.
yake.
Hebu tumpigie Bwana makofi kwamba tuseme tutasema kweli. Uongo kwetu ni mwiko. Sema tutasema kweli. Uongo kwetu ni mwiko. Mungu akubariki, akutie mafuta ya shangwe, akuinue katika utakatifu wake. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, sema amen. Basi tutakwenda kuomba dakika 10 kwa sababu kuna wale viongozi mwambia tutakaa baada ya ibada kidogo hapa dakika 2 ili tudadavue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tusimame. Alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana. Hatuimbi.
Alipo Yesu yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana.
Alipo Yesu yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo
Alipo Yesu yote
yote yanawezekana, alipo Yesu yanawezekana, alipo Bwana yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
yanawezekana. Alipo Yesu yote yanawezekana.
Yanawezekana. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa wote wa nje na wa ndani.
Yanawezekana.
Yote,
Yanawezekana,
yote,
yanawezekana,
Alipo Bwana yanawezekana.
uponyaji,
unawezekana,
uponyaji,
unawezekana, alipo
Yanawezekana.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai, Mfalme wa falme, Simba wa Yuda, Bwana wa mabwana, Mungu wetu wa Ibrahimu, Mungu wetu wa Isaka, Mungu wetu tupae kushinda tupate kushinda. Ni wakati mzuri Bwana Yesu, tunaposimama kinyume na ila na mipango yote ya shetani, ishindwe na kunyamaza kimya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante jioni ya leo tunapojiweka mikononi mwako kwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa waliopo ndani ya kanisa na walioko nje, kwa jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai, tutie nguvu Bwana, tuinue kwa utukufu wako. Tunavunja na kuharibu pepo la magonjwa, pepo la homa, pepo la UTI, pepo la sukari, pepo la kansa, pepo la vidonda vya tumbo, pepo la UTI, pepo la typhoid, pepo la kuharisha na kutapika, katika jina la Yesu Kristo tunakamata ngome zote za adui, tunakamata mapepo ya magonjwa, tunakamata huu pepo unaoleta magonjwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, muache katika jina la Yesu. Wewe pepo magonjwa, wewe pepo mauti, wewe pepo mauti, pepo magonjwa ya kushikilia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, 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 toka.
Hata wajawazito Bwana Yesu ukawaponye, Bwana ukawalinde, Bwana ukawaongoze kwa neema ya ajabu. Magonjwa toka nje, magonjwa toka nje, magonjwa ya kila namna toka nje, toka nje, kwa watoto, kwa wababa, kwa wamama, kwa wasichana, kwa vijana, toka nje. Una nafasi na kuteketeza kwa moto wa uzima. Wewe kansa, wewe polio, wewe presha, wewe malaria, na kuteketeza. Wewe kikohozi, wewe mafua, na kuteketeza katika jina la Yesu. Ama, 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 uame, uame, uame katika jina la Yesu. Uame tumboni, uame kwenye kichwa, uame kwenye mgongo, uame kwenye mikono, uame kwenye kifua, uame kwenye miguu. Toka, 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 toka! Pepo wa kila namna wa magonjwa, ondoka kwa huyo mama, ondoka kwa huyo mama, ondoka kwa huyo binti, ondoka kwa huyo baba, ondoka kwa huyo kijana. Tunakukemea, tunakuteketeza, tunakuangamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba onekana, Baba ijulikane, tenda miujiza, tenda miujiza. Neema ya Bwana, baraka za Bwana zishuke kwa huyo mama, akapokee uponyaji, akapokee damu yako Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Tunatangaza jioni ya leo, magonjwa yote, tabu zote, kuvimba miili, kuvimba matumbo, presha, kansa, aina zote za bawasiri tunazinyamazisha kimya, aina zote za madonda, aina zote za hofu, aina zote za mashaka, toka, toka, toka! Bwana Yesu akukemee, Bwana Yesu akukemee. Roho za ushirikina, roho za kichawi tunaziapisha kwa jina la Yesu, ziondoke, zinyamaze kimya, zitoweke. Baba wa uzima, Mungu wetu, Mungu wetu, asante Baba, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante kwa uwezo wako, asante kwa mamlaka yako, asante kwa ushindi wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka magonjwa, kwa jina la Yesu, toweka udhaifu, kwa jina la Yesu, magonjwa yote, tabu na mateso, katikati ya migongo, katikati ya viuno, katikati ya miguu, katikati ya kila sehemu, toka, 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 toka! Yesu akukemee, Yesu akukemee, ufyatuke, uondoke. Una mamlaka juu ya shingo hiyo, una mamlaka. Yesu akukemee, Yesu akukemee. Toka shetani, toka ibilisi, toka ndoto chafu, toka kuzimu, toka mauti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ama, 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 ama ndani ya moyo huo, ama ndani ya kichwa chake, ama ndani ya shingo yake, ama ndani ya kiuno chake, ama ndani ya miguu, ama ndani ya damu. Yesu akukemee, Yesu akukemee. Ibilisi, ibilisi, ibilisi katika miguu, ibilisi katika mikono, ibilisi katika kifua, ibilisi katika kichwa, ibilisi katika mgongo. Ama, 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 utoweke, utoweke. Yesu akukemee, Yesu akukemee, Yesu akukemee. Una nafasi, una mamlaka juu ya mwili huo, una mamlaka juu ya viungo hivyo, una mamlaka. Sukari wewe unayepanda na kushuka, ninakuamuru katika jina la Yesu, una mamlaka, ushinde katika jina la Yesu, ushinde pepo mbaya, ushinde magonjwa, ushinde mateso kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Onekana Baba, kwa jina la Yesu, onekana Baba, tenda muujiza wa uponyaji, tenda muujiza wa uponyaji. Ninakubarikia Mungu wangu, nakubarikia Yesu Kristo, kila nguvu ya roho ya kuzimu, kila nguvu ya ibilisi, magonjwa ya kuambukiza, magonjwa ya Yasiyoambukiza katika jina la Yesu. Tunajua katika ulimwengu hayana dawa, dawa ni Yesu peke yake. Yesu wewe, shuka katika huyo mama, shuka katika huyo baba, shuka katika kila mmoja Bwana anayekuhitaji. Onekana jioni ya leo, ukiponya majumbani, ukiponya kanisani, ukiponya hata mataifa. Ponya, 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 ponya Bwana, weka amani katikati ya watu wako. Tunakataa maonevu, tunakataa maonevu, nguvu ya ibilisi, magonjwa katika matumbo, magonjwa katika vifua, magonjwa sehemu zote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ijulikane leo, jioni ya leo, Mungu upo ambaye niko, ukawaponya watu wako, ukawape afya ya kutosha, ukaondoe Bwana magonjwa katikati yao. Nasikia Roho Mtakatifu wa uponyaji, nasikia nguvu ya uponyaji ikishuka kwa huyo mtu, ikishuka kwa kila mmoja, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Baba, kwa jina la Yesu Mtakatifu, kwa jina la Yesu Mtakatifu, magonjwa, mizimu, polio, kansa, kila namna ya mateso yaondoke, yaondoke, yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toweka, toweka, ama, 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 ama ndani, ama ndani. Yesu akutembee, Yesu akutembee. Toweka uvimbe wa aina yoyote ndani ya tumbo, ndani ya mgongo, tunakunyamazisha kimya, utoweke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Baba Mungu Yesu, Baba ambaye unatujua, umetuponya sasa, umetusafisha, umetubadilisha roho za kichawi, roho za ushirikina, roho za uongo, roho za matukano, roho za ghadhabu, roho za hasira zitoke katikati ya watu wa Mungu. Ninakubariki Bwana wangu, asante kwa uponyaji wa jioni ya leo, asante kwa uponyaji wa jioni ya leo, asante Bwana umeponya, asante Mungu umesamehe, asante Mungu umeokoa, asante Mungu umetupanga, asante Mungu umetufundisha, asante Mungu umeturekebisha, asante Mungu umetupa neema, asante Mungu Baba umetuinua. Baba asante, asante Baba kwa Roho Mtakatifu, na hata walioko safarini na wanaotegemea kusafiri hata kesho, Bwana ukawafungulie njia. Adui anayejiandaa kwa mabaya wanyamaze kimya katika jina la Yesu. Uanze pamoja nao na kumaliza pamoja nao, uwalinde na kuwapigania Bwana. Utupe upendo, utupe umoja, utupe nguvu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka ndani ya mtoto huyo, toka ndani ya kiuno chake, toka ndani ya shingo lake, toka ndani ya mwili wake, kwa jina la Yesu. Mapepo wabaya, roho za kishirikina, roho za kichawi, roho pumbazuka, tunakunyamazisha kimya katika jina la Yesu. Baba wa uzima, Mungu wetu na Baba yetu, tunakukaribisha Baba, uendelee kutawala, uendelee kututia nguvu Bwana, uendelee kutuneemesha, uendelee kuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu Mungu unatupenda. Utukufu, neema, nguvu, mamlaka, ushindi, uponyaji, msamaha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tuponye Baba, tusamehe Baba, tuoshe kwa damu yako. Mwenye kusikia amesikia, Roho ayaambia makanisa. Tuondolee ila, ondoa mipango mibaya katikati ya maisha yetu. Sasa Baba, tunanyenyekea chini ya mkono wako, tunanyenyekea chini ya mkono wako, utusaidie, utulinde, utupiganie, utuepushe na balaa na mikosi ya kila namna. Wewe ni Mungu, ni mshindi jioni ya leo, kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya familia zetu. Na kushukuru Baba, ninasema asante, ubarikiwe, upewe sifa, utukufu ni wako, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba, tuseme amen. Neema ikufunike, baraka za Yesu zikufunike, asikupungukie wala kukuacha. Utembeapo, usimamapo, ukanyagapo, Bwana Yesu akuinue, akulinde na maadui wote wa nje na wa ndani, akuepushe na balaa na mikosi,